Kipindi hicho hakuna la maana ambalo limekuwa likiendelea. Chama kilikuwa kinapata ruzuku zaidi ya milioni 300. Chama kiko hivyo jinsi kilivyo. Watu wengine wanakula hela, wanakifanya chama kama sehemu ya mitaji yao. Nilipokuwa bungeni, na wananchi wanafahamu, tulikuwa tunakatwa 1,600,000 kwa mwezi. Kufikia uchaguzi ilifaa tuwe na zaidi ya bilioni 3 ambayo ingetupeleka kwenye uchaguzi. Lakini wananchi wa Katoro, nyie ni mashahidi kwamba kampeni zilikuwa ngumu sana kwa mgombea wenu mbunge na hata mgombea urais, kwa sababu viongozi hela ambazo tunatoa zimekuwa ni za kwao za kujinufaisha wao wenyewe binafsi. Nikakaa chini nikajifikiria, chama ambacho kiko serious kweli kwa kuisaidia Tanzania kupitia michango ya wanachama, kupitia hela za ruzuku, ingesaidia kuijenga taasisi kuwa taasisi imara, kuweza kusambaza chama katika maeneo mbalimbali na sio kufanya hela za chama kama faida ya mtu mmoja mmoja. Mwisho wa siku, chama cha siasa lazima kiwe na lengo la kuitumikia na kuisaidia jamii ya Watanzania na sio lengo la kumnufaisha mtu mmoja mmoja. Kwa sababu ya haya yote, nikajitafakari, nikasema mimi siwezi kuendelea na hawa watu waongo waongo hawa, hatutafika popote.
Na mimi nuru ilivyonizukia, nguvu hiyo hiyo nilivyoishambulia serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi, nimegeuza bunduki sasa nashambulia Chadema kwa sababu kuna utapeli kweli kweli. Kwa hiyo nimekuja hapa ndugu zangu kama wanachama, chama kikubwa, tunazima zote tunawasha nini? Tunazima zote tunawasha nini? Niliingia Chadema miaka karibu 20 tukiaminishwa kwamba kuna demokrasia, kuna haki, kuna uhuru, lakini kumbe ulikuwa ni uhuni. Chadema ni sakosi ya mtu. Chadema ndiyo inakiuka demokrasia, Chadema ndiyo inakiuka haki, Chadema ndiyo ya kwanza kwa ufisadi. Na mimi kama mhubiri, Biblia inasema toa kwanza boriti kwenye jicho lako kabla hujatoa kibanzi kwa mwenzako. Tumekuwa majasiri sana kuikemea serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhusu ufisadi, kuhusu haki. Hayo mambo yote ndani ya Chadema ndiyo yanafanyika. Ndani ya Chadema maamuzi ni ya mtu mmoja, sio taasisi. Kwa hiyo Chadema imepoteza uhalali wa kusimama na kukikosoa Chama cha Mapinduzi kwa sababu haina sifa hiyo. Lakini la pili la kujiuliza, ukiangalia cha Mbowe anaruka na helikopta, anasema mwaka huu kunja ngumi, kunja ngumi, tunachukua nchi. Nikimwangalia Mbowe anasema tutachukua nchi, hebu angalia line up yake pale. Unamuona waziri mkuu kwenye timu yake pale? Unamuona naibu waziri mkuu kama Biteko kwenye line yake pale? Unamuona waziri wa fedha kama Mwigulu kwenye line yake pale? Amezungukwa na wahuni, alafu anasema atachukua nchi. Sumu haionjwi. Nimekuja hapa kuambia wakazi wa kanda ya Ziwa kwamba achaneni na porojo na upuzi wa Chadema, tuendelee kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Nilivyoona hizi porojo za Chadema wakati wa Magufuli alivyotuambia tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere, wataniambia wabunge wenzangu waliopo hapa, tulipinga, tulisema haiwezekani. Alivyosema SGR tulipinga, tulisema haiwezekani. Alivyosema tutajenga daraja la Busisi ambalo lina faida kwenu, tukasema haiwezekani. Sisi tulikuwa tunapinga, tunapinga, tunapinga. Nilivyoona hii pinga na mimi na akili timamu, nikasepa, nikajiunga na Chama cha Mapinduzi, tujenge nchi. Nikasema tujiunge. Kwa nini nisiwe sehemu ya Watanzania Kutangaza mema ambayo Chama cha Mapinduzi kinayatangaza kuleta mabadiliko katika nchi hii. Ndugu zangu wana Katoro, tena mmeshiba, mnapendeza. Hizi hadithi za kukunja ngumi mpaka vibiongo vinaota, achaneni nazo.